Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge. Number one, nataka kuzungumza kuhusu mambo ya nasikia watu wanalalamika. Ukisikia yale Mosi wana alizungumza jana ya kwamba kama sio Raymond Omolo angetoka mkono tupu. Kama wandani wa serikali ndio wanalea. So what is Mjukuu wa Bunduki? My friend, hii kitu ni kipindi. Ule jamani, jamaa ya kipindi. Ukiona kila mtu analalamika kwa mtandao kuhusu mambo ya empowerment. Tuliona wakati Moses Wetangula alienda kule kwao Bungoma, wamama wakamwandama. Akamwambia, Mheshimiwa Spika, tulifanyiwa harambee hapa lakini hatujapata fedha zetu. No kweli, muda sikudanganya ndugu yangu. Hata jana ni PR. Pikipiki 3,000 inawekwa inakuwa 300,000. My friend, the reason why Ruto anazidi kuharibia kura ni mambo ya propaganda na uongo. Unajua pale haikuwa na mahali ambayo unaweza enda kama hujaalikwa. Hiyo ni kitu number one. Number two, haikuwa na kwamba wewe una support William Ruto unajulikana. Hakuna kitu kama hiyo pale. Pale uko na group ama CBO ambayo ni genuinely yenye iko active. Kama ipo, ole wako. Aunge kanyaga State House. Mimi nilienda kwa sababu Karen Nyamu senator nominated. Kwa sababu nilipompea proposal yenye kwenda nataka kwa group yetu na Kinoria, akasema, akatupigia simu juzi akasema kujeni kwa sababu niliwaweka katika kwenye hiyo program award ya empowerment. But the end of the day vitu zilienda segemnege. My friend, my friend. Nyinyi mwacheza, nyinyi mwacheza. Nyinyi mwacheza serikali. My friend, Ruto anasema ati wewe mama vizuri ya kwamba wewe ukimaliza kuomba na kupea ndizi. Ule jamaa kijana aliomba. Vile alikuja na mguu, alirudi hivyo miguu. So hizi vitu watu wanajaribu kuchukua mtandao ati oh, sijui Ruto anafanya empowerment. Hakuna empowerment inafanywa. Kwanza Ruto anajua kwamba akipeleka State House, State House sio ya Ruto. State House inaongozwa na wanajeshi. Wakisema ondoka, unakanyaga fence nje, unaenda kucheza huko nje. So hii vitu unasikia watu wanasema Ruto anafanya empowerment. My friend, ondoka. Na sometimes ingia hapo mahali watu wanasema wanaabudu, wewe pia jifanye wewe ni Muislamu lakini jifanye wewe ni Mkristo. Ndio ujue kwamba hawa Wakristo wanaabudu Mungu ama kuna biashara nyingine. Nikajua kwamba kumbe wale Wakristo wanafanya biashara nyingine. Ndugu zangu, mara mingi tumepiga mambo ya empowerment. Tukaambia kwamba nyinyi hamtaki kufuata. Na kwa bahati nzuri tukajuana Karen Nyamu. Na akasema kujeni. Na tuka confirm my friend, kipindi. Uliza, yani niliona watu wengine yani mbunge ambaye amechaguliwa bado saa 1:30 akucheka sana, ngoja watu wake pe kazi mbunge. Kwa sababu sisi imekuwa compromise. Ukifika unaambia nyinyi hamko kwa guru, nyinyi hamko kwa system. Kaini hapo kidogo mrekebishe. Na time inasonga. So William Ruto anafanya mchezo na maisha wa Kenya. Na hiyo ndio ukisema kwamba hata masuala ya afya SHA ni kipindi watu wanataka kukubali, wanasema wewe uko kwa SHA na tuko kwa SHA. Ukaambia kwamba wewe sijui my friend, nikizungumza masuala ya elimu hapa, watu wanaomba wewe sijui usome, naambia mimi nasomesha watoto. Tukisema kwamba capitation education ikuji, haikuji kwa sababu mimi nabebesha mzigo ya shule ya karo ya shule. So hizi vitu zote zinafanywa Kenya tangu ile Ruto ashike serikali. Ndugu zangu, ni kipindi. Then rais anasema, anasimama ati nyinyi watu wote nitawapanga. Kuna pesa nitawapanga. Wanapanga nini kwa hapa, anaingia hapa naenda. Unaambia kila mtu kanyaga nje. Fence. Utaenda kudai nani? Unadai Ruto, unapata Ruto wapi? Ndugu zangu, yale ambayo nilijifunza jana, kwa sababu mambo ile julikana kwamba si serikali hii inafanya kazi ifanyi. Tulisikia kule Makueni watu wakilalamika kwamba wamama walipewa 2,000 na wako mama almost 30 kwa group. Wakijaribu kupiga hesabu ni 6 bob kila mtu. Ni kweli ndugu zangu. Tukaenda kule kwa Osoro Kisii pia akapeleka pesa. Wamama pia akijaribu kupiga hesabu ni 6 bob kwa kila mama. 16 shillings. Hebu angalia vitu kama hizo. So jana pia nimeconfirm hakuna mtu wowote alitoka na pikipiki, na kama huko aleta hapo Jakarta tu confirm. Hata kiwe Mathare atuletee hapa. Akiwa Makadara atuletee hapa. Watu wa Embakasi Central niliona jana na MCA Collins Ogenga, walete hiyo pikipiki hapa tu confirm. Kwa sababu pikipiki ilikuwa pale ni Bajaj na TVS na nini na Honda, hakuna pikipiki nyingine. Hizo nini tatu hizo. So mtu akikuja hapa sikuambia kwamba amekuja na ile betri. Ile betri haikukuwa jana huko. So kama yeye ndiye ameleta kampuni ya betri na yake hakukuwa hapo, kwa nini hakuleta hiyo ya betri? Ndugu zangu, tukisema one term, tunasema one term na sababu. Na sababu. Na mtu akisema two term, uulize sababu gani ambayo anafanya anasema two term. Kwa sababu kama ni empowerment, kila mtu amequalify kwa sababu analipa ushuru, yeye ni Mkenya. Hii ni number one. Second thing, Ruto ni rais wa Kenya. So hizi vitu zote ambayo inafanywa haifanywi kwa sababu mambo political goodwill. Ili tulitoka kitambo. Namaliza nikwambie hivi. It is high time we as Kenyans to identify tunataka nini. Kama ni empowerment ifanywe kwa kiwanja, si kwa ikulu. Na kama ni empowerment ifanywe mahali ambapo inatakikana. But mimi nataka kuambia Wakenya, ile kipindi ilichezwa tena wa Kenya State House ni kipindi ya real kipindi. Ile ambayo inaoneka kwa Vietnam ama kwa Nigeria. Ati mtu amekuwa mganga akakugangua na my friend, ogopa William Ruto, Mkenya. Ogopa William Ruto. Na kama hujaogopa, one day utapata William Ruto, unajua William Ruto ni muongo. Anakudanganya hapo, kisha anaingia na anaenda.
Bango Uliona nini
My friend, Wakenya wanasafa hapa Kenya. Na pale haikupelekwa kwa sababu wewe ni mtu ya UDA, juu mtu ya nani, wewe mtu ya Azimio.
Wote.
Ile ticket ya ile group yenu ndio ilikuwa anafanya nini, anakupeleka. Number 2, umejuana huka huu. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na baada ya kujuana huka huu, hiyo group yenu kama ni Lower Savannah, kama mko group nne, wana confirm Lower Savannah, tunachukua group moja. Hizo tatu inatolewa kwa system kabisa. One group inachukuliwa. The same Embakasi Central, kama ni Embakasi Central wanaangalia ward moja, kama ni Embakasi South wana confirm ni group nne, wanatoa tatu wanaweka moja. Unaona kitu tunafanya? So ukaenda the same time wakienda ward fulani wanaangalia group ngapi iko kwa hii system ni ngapi, wanatoa tatu wanaweka moja.
Wewe ulikuwa group gani?
My friend. So Mkenya, Kenya letu mahali imefika, hatujawahi kuwa na president mkora kama William Ruto.
Mwambie tu jina yako.
My friend. So times ukisikia Gachagua akizungumza, yale Gachagua anazungumza ni ukweli. Ukisikia vitu Gachagua anazungumza, jana nilijua kwamba ni ukweli. Gachagua akisema huyu jamaa ni muongo, ati walikuwa wanaleta tinga tinga, wanachimba wakiondoka wanaondoka na tinga. Ni ukweli ndugu yangu, niliconfirm jana. Ni ukweli, ni story ya kipindi. Akikuja anafungua tap, kumbe tap ni ya nini? Ni ya tank. Anakudanganya tank miliko na miliko tu tap. Wakimaliza wanatoa tank yao wanaenda. Ni ukweli. Ndio jana ilikuwa inafanyika State House. So ogopa William Ruto Mkenya, ogopa kabisa. Kafara. Ikiwa ni politics kafara. Ikiwa ni Mungu kafara, sacrifice. So ikiwa na ajali hiyo sacrifice ya kwa wanasiasa. So it's time inafika tu wakati wanatolewa kafara. So hiyo kafara vitu ambavyo inafanyika ni kafara. So kila kitu kuna consequences. Aidha ni serikali kuna kafara. Aidha ni nini, lazima utoe kafara. Hata kwenda kumganga anakuambia niletee kuku nyeusi. Kwani hii kuku natupa si anakula? Si hata hizo damu ambayo inamwagika si ni yao. Farada wewe.